Na nani? Kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mahali hapo amesema, kwenye Marko hapa amesema na anasema na wanafunzi. Kimsingi tumeshajadili na kujifunza mahali hapa kwenye semina zilizopita, kila mtu aliyeokoka moja ya utambulisho wake wa muhimu ni mwanafunzi wa nani? Ni mwanafunzi wa Yesu, ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa sisi pia ni wanafunzi. Sasa tunaona mahali hapa anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila mtu ambaye ameokoka ndani ya kanisa hili hapa, kanisa letu hapa Sauti ya Matumaini, anatakiwa aihubiri Injili, ajue kuihubiri Injili. Na unafahamu, ili uweze kuihubiri Injili lazima uielewe Injili. Moja ya sababu kwa nini watu wengi wahubiri wa sasa hivi hawahubiri Injili, kwa sababu hata Injili hawaijui, hawawezi kuieleza, wengine wanaipuuza. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama ilivyo katika nyakati zote, kuhubiri Injili kunahitaji kustahimili na kuchukuliana na aibu za ulimwengu huu. Watu wa dunia hii wasiomjua Mungu watakubeza. Halo, watakutukana, wakati mwingine watakukasirikia, na si kila wakati ni wao wenyewe. Wakati mwingine mashetani yaliyoko ndani yao ndio yanawafanya wawe na hizo tabia na mienendo. Bwana asifiwe. Kama mmewahi kufanya huduma, wakati ukiwa unafanya maombezi, watu wengi waliopagawa na mapepo huwa hawawapendi wale wanao watoa hayo mapepo. Unashangaa mtu anaombewa lakini anakasirika, anataka kumpiga ngumi mhubiri. Anataka kuwapiga ngumi nyie mnaoombea. Kwa nini? Yale mapepo hayataki kutoka kwa yule mtu, na kwa hiyo yanatumia mwili wake, yenyewe ni roho, yanatumia mwili wake kufanya kile ambacho yanataka kufanya. Yanamchukia mhubiri kwa sababu anataka kuyatoa. Tuna nini na wewe? Hata Yesu alimwambia, tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Kwa nini umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Kwa hiyo anaanza kupambana. Sasa utakapokuwa unaenda huko nje kuhubiri, unakutana na mambo kama hayo. Sasa wengine kwa kutaka kujiepusha hawataki mambo hayo, wanaanza kufanya vitu ambavyo wao wenyewe wanataka kufanya. Bwana asifiwe. Wanaanza kufuata vitu ambavyo wanatamani, wanawaambia watu mambo mazuri mazuri. Na watu wa dunia hii walivyo, kwa sababu ya dhambi iliyokamata mioyo yao, wakati mwingine hawataki kuambiwa ukweli wa Injili, kwa sababu Injili inaturudisha kwenye msingi wa wapi tulikosea kama wanadamu. Halo, utakuta inaeleza kwa mfano kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15, wakati Paulo anawakumbusha Wakorintho kwa habari ya Injili, anasema, anawaambia Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu. Sasa mtu hataki kusikia kama ana dhambi. Dunia tunayoishi ina watu ambao wao ndio kila kitu, ndio chanzo cha ukweli, wanajiona wako sahihi katika kila wanachofanya. Kwa hiyo ukiwaambia wana dhambi, wanaambia mtumishi, huo ni mtazamo wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, kila mtu ambaye ameokoka na mshirika wa mahali hapa, kila mtu ambaye amemwamini Yesu, lazima ujue kuihubiri Injili binafsi. Na hapa sijasema kwamba lazima uwe na uwezo wa kuhubiri mkutano mkubwa. Sijasema hivyo. Injili inaweza ikahubiriwa bila hata kuwa na jukwaa kubwa la mkutano la Tanganyika Packers au la Jangwani au la viwanja vyovyote. Lakini je, unaijua Injili? Na hapa tumeambiwa kwenye maandiko haya tuende ulimwenguni kote. Maana yake kila mahali unapokuwa, kila wakati ni uwanja wako wa kuhubiri Injili. Na nataka nikuhakikishie kwamba maneno haya hayakukusudiwa kwa ajili ya wanafunzi tu wale 11 kwa wakati huu kwenye kundi la mitume ambao Yesu alikuwa nao. Kwa sababu wako wapi? Nani alishawahi kumuona Petro hapo? Kwani Petro anafahamu Kigoma? Petro anafahamu Mwanza? Petro anafahamu Shinyanga? Hakuwahi hata kufika. Lakini kwa nini anasema waende ulimwenguni kote? Wangefikaje sasa kwa kiroho? Maneno haya yalikusudiwa kwa ajili yetu sisi ambao tumeokoka. Amen. Yalikusudiwa kwa ajili ya wanafunzi wote wa Kristo. Amen. Kwa hata sisi ndio maana Injili imetufikia, na imetufikia kwa sababu wale walioyajua maneno haya walipoyasikia waliyatii na kuihubiri Injili kwa watu wengine, na wale wengine nao wakawahubiria wengine, Na wale wengine nao.